Kama noma na iwe noma. Aje atukatae baadaye Yesu aseme mimi sio Mungu. Kesi ni ya kwake. Niko vizuri, alafu mbingu naona wanafanya hivi. Yaani mbingu ninavyomuinua Yesu zinafanya hivi. Na Yesu akasema nikishainuliwa juu, ora masambo. Nikishainuliwa juu, kuinuliwa kama Mungu, sio kama nabii, sio kama mtume, sio kama mchungaji. Akasema nikishainuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Nitawavuta wengi waje kwangu. Mwana wa Mungu lazima ainuliwe. Mwana wa Adamu lazima ainuliwe kama Mungu. Mwana wa Mungu lazima ainuliwe kama Mungu. Mwana wa Mungu ainuliwe kama Mungu. Mwana wa Mungu ainuliwe kama Mungu. Lazima ainuliwe kama Mungu. Lazima aabudiwe, lazima asujudiwe. Jesus. Nisipomwabudu mwana wa Mungu na mwabudu nani? Na mwabudu mwana wa Mungu kama Mungu. Narudia, na mwabudu mwana wa Mungu kama Mungu Mwenyezi, Alfa na Omega. Na mwabudu mwana wa Mungu kama baba yangu wa milele. Bora maseke. Biblia imesema Yesu ni baba wa milele. Wewe una shida gani ya kumshusha shusha Yesu hivyo? Unafeli. Yeye ndiye aliyeshuka kuzimu kakaa siku tatu akionyesha uungu wake. Alitoka huko kwa hiari, hakufukuzwa. Na shetani alikuwa anatamani Yesu atoke haraka, maana anampa shida. Shughuli za shetani zilisimama, shughuli za ibilisi zilisimama. Kuzimu hakufanya kazi tena siku tatu, walikaa kimya. Mwanaume alishuka ametamalaki, shetani kimya. Yesu akashinda huko siku ya kwanza, Yesu akashinda huko usiku na mchana, na siku ya pili Yesu akashinda huko kuzimu, ambako akina Idi Amin hawajatoka, bado wameshikiliwa kuzimu. Akina Hitler bado wamekamatwa kuzimu, akina Osama bado wameshikiliwa kuzimu. Lakini mwanaume ana uwezo wa ajabu, alikaa kuzimu na siku ya tatu alitoka. Nipe kitambaa. Hivi unanielewa? Utatafuta uchawi gani uniroge mimi? Uchawi gani? Mimi hakuna uchawi ambao utaniroga, haupo. Naongea niko na akili timamu na napenda kuishi. Siwezi kuvichokoza vita ambavyo siviwezi. Haijalishi hujawahi kusikia kwa mchungaji yeyote, kila mtu na msimamo wake. Kila mtu na msimamo wake. Kuna wachungaji wengine wanapigwa na radi za mvua wanakufa, na wengine kitu gani kinamkuta na nini. Kila mtu na msimamo wake. Mwingine kasimamisha jua likasimama, mwingine kasimamisha mvua, mwingine kaigawanya bahari, mwingine kafanya kitu kingine na mwingine kitu kingine. Kila mtu na msimamo wake. Mimi kama nitakuwa na hofu ya kumwogopa shetani, ni bora nisimguse, nisimseme, nikae tu niendelee na maisha mengine, kwa sababu kama huna Bwana vita haikuhusu. Ukae tu nyumbani kwa amani, usichokoze. Mimi niko vizuri. Aniui kwa radi ya mvua wala kwa ajali. Nitapita barabara hiyo hiyo ambayo watu wanapataka ajali na wanakufa. Mwenye haki wangu akisita sita, mwenye haki wangu akisita sita, mjue Yesu. Yesu ndiye Mungu. Biblia haijaficha tena, inasema wazi, Kristo Yesu Ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Neno mkuu, neno mkuu linamaliza. Neno mkuu ni mkuu. Huyu yeye mwenyewe anasema mwana wa Mungu ni Mungu mkuu, asemi Mungu wa pili. Niwaambie nisiwaambie? Yesu sio Mungu wa pili, ni Mungu wa kwanza. Baba ni Mungu wa kwanza, Yesu ni Mungu wa kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu wa kwanza. Namba yao ni hii. Namba yao ni hii. Namba yao ni hii. Jina lao Yesu akiitwa Yesu, Baba ameitwa Yesu, Roho Mtakatifu ameitwa Yesu. Baba akiitwa Yawe, Yesu ameitwa Yawe. Unanisikia sasa? Mungu huwa anajigawa katika utendaji wa kazi. Na Mungu yuko mahali pote kwa wakati
mmoja.
Vile kwenye kujigawa kule, lakini sio kwamba amejigawa kabisa, ni mmoja. Sio kujigawa kabisa kwamba Roho Mtakatifu atakaa peke yake, Yesu peke yake. No, ni kwenye utendaji. Anakuja na shuka kama Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu Baba, ni Yesu yule yule. Kwa sababu wakiwa watatu, kiwaweka watatu na kwa miungu. Yaani ikatokee pale mbinguni Roho Mtakatifu naye na miguu yake, na Yesu naye na miguu yake, Baba naye na miguu yake. Hakuna kitu kama hicho. Utamwabudu yupi? Kama kuna mtu anaamini hivyo kwamba huyu atakuwa na umbile na huyu atakuwa na umbile na huyu atakuwa na umbile, umbile tutaliona la mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo. Sasa mtu akianza kusema tutaona na umbile la Baba, kwa maandiko yepi tu? Maandiko yanayosema Mungu asiyeonekana ameonekana kwa njia ya Kristo. Na kuonekana kwa njia ya Kristo ameficha ukuu. Kuna vitu tusivyovijua viko vya Mungu mwenyewe. Sasa aliyekalia ukuu wote huko nyuma huko ni Yesu. Akaamua Mungu kujitokeza hapo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndio ile unasikia ameketi mkono wa kuume wa ukuu, sio mkono kama mkono, mkono wa kuume wa ukuu. Ukuu wa Mungu ule ndio unaitwa mkono wa Mungu. Ukuu ule umemzunguka. Ule ukuu wa Mungu wote ule ndio unaita Mungu Baba. Sura hii ya Kristo ikaitwa Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu. Wewe kama una siku utafikiria unapanda kiria, utaenda kifuani kwa Baba, Mungu Baba, utaenda pale pale kwa Bwana Yesu, kifuani kwa Bwana Yesu. Na tukifika kule atakayekuwa anatufuta machozi ni nani? Niseme hivi, naweza ikakuingia wewe useme ukifika mbinguni utamwona Baba Mungu anatembea pale na Yesu anatembea pale. Inaingia hivi, inaingia? Rudi tena hapa. Mungu Baba, ule ukuu wa Mungu wote ule ambao sasa Yesu si ameonekana hapa, si Mungu asionekana. Sasa Mungu asiyeonekana alipoonekana kwa njia ya Kristo hajaonekana na ukuu wote. Kuna mtu ananielewa? Hajaonyesha ukuu wote. Ameonekana tu hapo, lakini ameficha ukuu. Hawezi Mungu kujianika kwa kila kitu, watu wamjue kila kitu. Ndio maana akaamua aonekane hapo kwa njia ya Kristo Yesu, lakini ameficha ukuu. Uungu huko huko, yeye ni Mungu, lakini uungu wote umejificha Huku. Sasa huyu Kristo ndio tunasema ameketi mkono wa kuume wa ukuu wa Mungu. Ndio amekalia ukuu wote huyu Kristo, ukuu wote wa Mungu ndio amekalia. Ni Mungu mwenyewe kajitokeza hapo, kaitwa mwana. Na wakati anaitwa mwana ni kwa sababu ameamua aonekane. Sasa lazima aitwe mwana, na wakati anaitwa mwana anakuja kutuambia sio mwana tu, ni mwana lakini ni Mungu mwenye nguvu. Huyu ni mwana lakini Baba ameitwa mwana kwa sababu ametoka kwenye huu ukuu ambao Mungu alikuwa haonekani, akaamua kutokeza, akaitwa mwana wa Mungu. Na mtu ananielewa kwa. Watu wanafundisha vitu hivi kwa kulipua lipua tu, lipua lipua tu, lipua lipua. Yesu akasema, mimi na Baba tu, mimi na Baba tu, kimaanisha ni mtu huyu, lakini anayejigawa kwenye utendaji. Hapa anakuja kama Roho Mtakatifu, hapa anakuja kama mwana wa Mungu. Unanielewa? Lakini ni mtu huyu. Huyu Kristo wakati amekuja ameacha ukuu huko, amekuja wapi? Duniani. Kwani alikuja na ukuu wote?
Hapana.
Waanze kuelewa sasa, umeanza kuja na kuona unakuja. Yesu alipokuja hakuja na ukuu wote, sawa? Akauvaa binadamu, lakini akauacha ukuu huko, sawa? Akati anahitaji msaada, anaita ule ukuu, unanielewa? Anaita ule ukuu uje ulete msaada, maana hajaja na ukuu wote. Na kwa kuwa hajaja na ukuu wote, maana yake ukuu mkubwa ameuacha huko. Huko amekuja sio vile na ukuu wote. Ndio maana alikaa na watu, kapunguza mambo fulani ili akae na watu, kapunguza mambo fulani, utisho fulani, ukuu fulani kapunguza. Asingeweza kukaa na watu, kula na watu bila kupunguza ukuu, kuachia ukuu kule, ameuacha pembeni. Lakini ni yeye mwenyewe na ule ukuu ni wake na yeye ni mwenyewe. Anasema wakati ametoka kubatizwa anapanda, ilikuja kama hua. Kwani ilikamatika hivi? Roho Mtakatifu hana maumbile. Ilikuwa inaonyeshwa kwamba Roho Mtakatifu anafananishwa na tabia ya njiwa, lakini Roho Mtakatifu wala sio njiwa. Mpole. Anapotoka mtoni kubatizwa, wakaona hua inakuja kutoka mbinguni, ishara ya Roho Mtakatifu. Sawa? Ule ukuu wa Mungu unaongea, huyo ndiye mwanangu ninayependezewa naye. Ametoka kwenye ule ukuu, ni mwana kwa sababu ametoka kwenye ule ukuu. Sio mwana kwa maana ya kuzaa, sio mwana kwa maana ya kuumba. Yesu hakuumbwa, ameumba. Yesu hakuzaliwa. Hiyo unaiona anazaliwa na Bikira Maria. Nasema Biblia inamsema wazi, hatuna muda. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku zake. Yaani huyu Yesu, usifikiri tukifika mbinguni Maria ana nafasi ya kuitwa mama kule. Acha masiara. Maria mwenyewe ni Mungu tu alimsaidia kuishi na huyu bwana. Kwa sababu yeye Maria mwenyewe alikuwa mwoga. Maria mwenyewe alikuwa mwoga. Yule mbaba yule mwenzetu mvaa suruali Yusufu, Maria alikuwa mchumba wake, lakini kabla hajajifungua aliogopa kumsogelea. Watu wazima mnajua. Hakumjua mke wake mpaka Yesu alipozaliwa. Sio maneno yangu, Biblia inasema hivyo. Kwa sababu Yusufu anajua hapo tumboni kuna Mungu, acha Mungu apite nisilete ujinga.
Yusufu kumjua mke wake ni baada ya Yesu kuzaliwa, ndo akaendelea na mambo yake. Aliogopa na malaika akamwambia usiogope kumchukua mkeo. Akasema sawa, sitamwacha, lakini pa kusema ndo talala naye, subutu nife nikauke. Mtu wa rohoni. Biblia inasema hakumjua mke wake mpaka alipozaa, ndio mapenzi akaendelea. Watu wanakuwa na tamaa za ovyo ovyo tu. Na niwaonye mapema tena, asante Roho Mtakatifu kunikumbusha. Kwenye picha hizo za simu zenu kumekuja mambo ya ajabu. Ukibonyeza tu Facebook, watu wako uchi, mume na mke, mambo yao yote hadharani. Sasa watoto wetu tunawaficha wapi? Alafu naona dunia iko sawa. Na nyinyi watu wazima acheni kubonyeza huko. Picha huwezi kuizuia kuja. Huwezi kuizuia. Kwa sababu hata hujataka kuangalia, una mambo yako niangalie Facebook mambo fulani ya mahubiri, umechanganyikana huko huko mahubiri na watu wana mambo yao kitandani pale, si kitandani, si kwenye jamvi. Na sasa hivi tutalazimika sasa, na hii nasubiri kabla sikukuu shule hazijafungua, na waombeni wazazi mnikumbushe. Nataka kukaa na wanafunzi hata hasa ambao wamepevuka kidogo akili. Tutalazimika tuwajenge, tuwaelekeze tu kwamba subiri, kuna muda utaoa utafanya haya. Lakini ukisema tu usishike simu, ataenda kushika ya jirani. Kuna majirani humu wanakamatisha simu watoto wetu, wanataka kutuharibia. Kumbe nini kifanyike? Tukae nao kuanzia darasa la 7 kwenda mpaka huko juu, tuje tukae nao. Haya mambo ya nini msiangalie, kuna roho zinawaingia, na hizo roho zikiingia ni hatari na ni mchezo kabambe wa mpinga Kristo kutoka kuzimu. Amechelewa na ameshindwa kupotosha watu, anataka tumie hiyo nguvu, kwa sababu hayo mambo yana nguvu kuliko kitu kingine. Ukuta mtu ameangalia tu hapo, mwili umesisimuka, anaanza kuwaza yale mambo aendelee kuangalia, anataka awaze kuendelea kuangalia. Na watu wazima mpo, unazofika kiroho, unafilisika kwa ajili ya kuangalia utumbo. Na kama hatutaonya kanisa, sijui tutakuwa na kanisa la design gani. Ni shida. Viongozi wa serikali wapo kwamba hawaonaje haya. Tunawaombeni viongozi wa serikali, kemeni na haya. Wadada wako uchi wa mnyama, wababa wako uchi wa mnyama, wanafanya mambo yote na watoto wanaangalia. Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikemee uchafu huu, kwa sababu yenyewe ina uwezo wa kukemea. Kwani haina uwezo wa kukemea? Mawaziri na wabunge hatuko nao? Wakemea uchafu. Yaani wao mapicha hayo yanaingia, simu hiyo ya mchungaji yanaingia, hiyo ya baba askofu Mwakabenga yanaingia, hiyo ya nani yanaingia. Kwani hamjayaona nani? Sasa sijui mabinti hao. Na kuna watu wengine walishavunja ndoa zao sababu mambo. Kuja kuongea na wazazi wenzangu siku nyingine. Na nyie mnao chati kuanzia saa 2 mpaka asubuhi, tuambie unachati nini? Mahubiri au nini? Unachati nini? Mahubiri, kwaya au unajifunza nini? Au mambo ya mpagaze labda. Afadhali kidogo ya mpagaze. Si mnamuita mpagaze?
Anaitwa nani? Dennis Mpagaze. Mnajifanya hamjamsikiliza. Nyosha mkono wanaomsikiliza. Naye msikilizaje vizuri, kuna mambo yanapatia, mengine anakosea. Hata kinisikia ni safi tu. Ila kuna mambo ya kujifunza kwa yule bwana yapo, lakini sio yote. Shika neno la Mungu. Haya tunayokufundisha ndio uzima. Ni roho tena uzima. Haya hapa. Na ukitaka kumshinda shetani, hili neno ambalo ni moto. Hayo mapicha hayo huwezi kupambana na shetani, nakuhakikishia. Wajaza mapicha kwenye ubongo wako, utakufa umesimama. Kiroho chote kinaenda. Nasema Yesu, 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 hata haonekani. Maana mapicha ndio yanakuja. Yesu, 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 mapicha kila. Yesu, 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 watu wako uchi mliozoea kuangalia. Yesu, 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 sijui maana huyu mama amebinuka. Yesu, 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 sijui mbaba amefanyeje. Watu wanazofika. Jiokoe, jiponye nafsi yako. Mjue Yesu vizuri, umwabudu. Kanisa la Mungu tunakoenda ni hatari, ndio kwenye nyakati za hatari. Alitabiri Paulo akasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, na zimetokea hizi nyakati. Viongozi wakubwa wa nchi wanashindwa kuzima haya mambo, wanazidiwa. Maana unaweza kuwa unaongea, ina maana rais hayaoni haya, ana mambo mengi. Kwani wa mawaziri wanafanya kazi gani? Si wamsaidie? Kwani mawaziri kazi yao ni ipi? Si kumsaidia rais? Sio kila kitu rais, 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 rais. Hao wanakula mishahara ya bure. Si wakemee. Mawaziri kibao tunao. Ina maana nao wanatamani kuangalia ujinga huu. Kama ni noma na iwe noma. Mheshimiwa Rais Mama Samia anapochagua watu wa chini yake wamsaidie kazi hizi. Sio Mama Samia ndio asimame tu ndio wa kuongea, ana mambo mangapi? Hawa walage tu posho, walage tu hela, wakemee. Tumechoka kuona uchi wa watu wazima kwenye simu na sio wake zetu. Tumechoka. Kuna majinga yamejianika uchi wao kwenye simu. Tuna wake sisi, pumbavu zenu. Hawa wadada nao wenda wazimu, wanafikiri ni uzuri ule. Hizo ndio mbwa. Na ukiona kuna watu wako uchi wanalalana, hizo mbwa. Hizo ni mbwa. Ufunuo inasema huko nje kuna wazinzi na mbwa. Hao ni mbwa wanaojirusha wakiwa uchi, wamelalana kwenye simu. Hizo ni mbwa. Usiige mfano wa mbwa. Mambwa yale. Haleluya. Achana na mambwa hayo. Wale sio binadamu. Wangekuwa binadamu wangejiheshimu. Wangekuwa watu wangejiheshimu. Hawatutishi na maumbile yao ya ajabu ya mbwa hayo. Sisi tunatishika na maumbile ya mbwa hayo. Manyani haya, masokwe mtu haya. Binadamu wanajisitiri Bwana, wanajiheshimu Bwana, wanavaa nguo Bwana, hawaonyeshi utu kwa uchi kwa kila mtu. Hawa ndio binadamu Bwana. Haleluya. Chapia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Chapia tena.
Aliye juu, makofi na vigelegele. Unajua, Mungu atusaidie. Na Wakristo tusipokuwa makini na hivi vitu, uamsho unaisha. Tutaongoza watu walishachoka, wamejaza vitu vingi kichwani. Utaongea habari za Roho Mtakatifu hawakuelewi, habari zilizojaa kichwani ni mapicha ya ajabu ajabu. Utafundisha neno hawaelewi, ila viduku watakuchezea, lakini msimamo kwenye wokovu hawatakuwa nao. Wakitoka hapo kwenye viduku, vitu wanavyoangalia kwenye simu ni uchafu, chafu, chafu. Na wengine watakuwa wako mtayari. Aokoke upya huyo mtu. Kwa jina la Yesu aokoke upya huyo mtu. Kwa jina la Yesu aokoke upya huyo mtu. Aokoke kisirisiri tu, inawezekana. Badilika kisirisiri huko huko kwa jina la Yesu, inawezekana. Tuna kazi watumishi, tuongeze upako wa kuwageuza vijana walioko nje. Maana sasa hivi tunapouendea ulimwengu kuhubiri, tutakutana na mbwa nyingi mpaka ukazilete zikawe watu, zikabadilike. Na mimi nataka niwaambie nyie kizazi cha kanisani, nyie kuweni makini. Sio kila mtu umepata ni mchumba, unapata na mbwa atakuendesha kimbwa mbwa. Sasa unaweza kusema nimeolewa na mtu, kumbe umeolewa na mbwa, atakuendesha kimbwa mbwa. Unaweza kusema umeoa mdada, kumbe umeoa mbwa, utaenda naye kimbwa mbwa. Na kanisa linaingiliwa, wamechezeana kule, wamechoka, wanatafuta binti zetu. Wamechezeana kule, wamechoka, wanatafuta vijana wetu. Na vijana wetu nao hawana misimamo. Atakayemuona huko amekuja shololo nini, anasema huyu huyu, kumbe amevaa magauni lakini mbwa. Tufanyeje? Tusikilize neno, simama kwenye neno. Pia taka ushauri wa watu wa rohoni, taka ushauri wa watu wa rohoni. Dunia imebadilika ndugu zangu, lakini Yesu ndiye Mungu. Yesu ndiye Mungu. Tumwabudu, tumpende. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema hivi vyeo vya Mungu visikuchanganye. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ameitwa nabii. Yesu amejiita mwalimu, amejiita mchungaji mwema. Unachanganyikiwa na nini? Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu pia. Oh, unakuta na msimamo yako Yesu ni Mungu tu. Ukikutana na watu wakisema mwana wa Mungu, asema amekosea. Amekosea nini? Ndio hapo nataka niwatoe ujinga. Msinivuruge, mimi niko vizuri. Na huko mnakoenda kuhubiri msiharibu. Yesu ni Mungu mkuu, Yesu ni mwana wa Mungu. Na hilo neno mwana wa Mungu litaendelea tu. Na hilo neno Yesu ni Mungu litaendelea tu. Yesu ni Baba milele litaendelea tu. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu litaendelea tu. Nani ananielewa ninachozungumza? Sio ukisema mwana wa Mungu umemshusha. Hapana, hujamshusha. Na kukumbusha. Siku moja Bwana Yesu akawauliza wanafunzi wake huko nje unakopita pita, watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine wanasema Eliya, wengine wanasema mmoja wapo manabii. Akasema sawa, maana nyinyi ndio mnatembeaga huko mitaani mnawasikilizaga. Na nyie je, mnasema mimi ni nani? Kimya. Wanakula mikate yake bure. Mimi ni nani? Kimya. Samaki wanakula, miujiza wanaona. Mimi ni nani? Kimya. Kafunuliwa mmoja tu, Petro. Akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alifurahi, hakufurahi?
Alifurahi akasema, sio akili yako wewe, usingetoboa hili swali, sio akili yako. Baba amekufunulia, Baba amekufunulia, Baba amekufunulia, kamanda wewe. Yesu akafurahi. Hicho cheo Yesu anakipenda cha kuitwa mwana wa Mungu, anakipenda, ni cheo cha ukombozi, anakipenda. Na alikazana pale mwanzoni akafululiza, mimi mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, nimetumwa. Mwishoni ndipo anakuja kusema mimi ni Baba. Na hiyo yenyewe mimi ni Baba hakuambia wapagani, ndio maana wanahangaika mpaka kesho. Alituambia sisi. Umeelewa? Hakuambia wapagani, aliwaambia kina Filipo waliookoka, waliozaliwa mara ya pili. Kujua Yesu ni Mungu mkuu ni siri ya utakatifu, imejificha, ni siri kubwa. Mimi najidai kwa sababu hii siri naifahamu. Yesu ni nani, alikuja kufanya nini, na anafanyaga nini, na milele atafanya nini, na nikifika kule nitampa heshima gani, nitamwabudu kama nani? Mwimbaji anasema, kazi yangu ikisha nami nikiokoka, nikuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Simjui mtu mwingine, nitamjua nani? Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, furaha, furaha nitapata.
Huyu Elia, huyu Debora, huyu mjane wa Sarepta, lakini wa kwanza ni Yesu. Nikimwona Yesu ndio nikaangalia, na yule alikuwa amekufa pale kanisani yuko hapa. Kwanza Yesu, kwanza Yesu ni mlaki, ndio mambo mengine yatafuata. Halafu nitamwona Yesu uso kwa uso, Yesu uso kwa uso. Ndio nachosubiri siku hii, kumuona Yesu uso kwa uso. Yeye ndio pale ataanza kunitambulisha, yule fulani, yule fulani, yule ni fulani, yule ni fulani, yule Elia Mtishbi, na yule ni Elisha, yule ni fulani, yule ndio Debora, yule ndio Baraka, na yule ni huyu, na yule malaika kazi yake ni hii, yule ndio Miriam, yule ndio Haruni, yule ndio fulani. Lakini nifikapo nataka kumuona kwanza Yesu, kwanza Yesu, kwanza Yesu. Hata kama kuna mtoto wako alikufa, mke wako, mume wako, yani pale utatamani muone kwanza Yesu, kwanza mwenye mbingu, kwanza Baba wa milele, kwanza Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Jesus. Haleluya. Nyie tukazane, kutakuwa kuzuri huko, kutakuwa kuzuri huko. Sasa tunaondoka mmoja mmoja. Nyegeza kuti tukujonga juma juma. Mmoja mmoja anaondoka, mmoja mmoja. Lakini iko siku ambayo tutaondoka kwa mkupuo. Sasa anaondoka mmoja mmoja, wanatutoroka. Mmoja mmoja wanatutoroka. Tulikuwa na kina Mama Joy pale Sumbawanga. Hapo tulikuwa na kina Mama Betty, kina Freddy na wengineo, kina Gergo, kina nani, kina Baba Clever. Wametuacha mmoja mmoja, sasa tunatoka mmoja mmoja mmoja, ni nyumbani huko. Lakini kuna sababu za mmoja mmoja kuondoka, ila muda bado, muda bado. Hata afe nani afe nani, muda bado. Afe nani afe nani, muda bado. Na kufa fulani sio kwamba wote tufe, muda bado. Yesu akasema, tutasoma baadaye. Anasema, nilipokuwa duniani niwalinda kwa jina lako, kwa jina lako ulilonipa walinde ambao wako duniani. Yaani ni lake Baba, ni lake Mwana. Tutayakuta ile nilikuwa nakwambia, jina la Yesu, jina la Mwana ni jina la Baba, jina la Baba ni jina la Yesu. Yesu anasema kabisa hili jina ni lako. Nilipokuwa duniani mimi niliwalinda kwa jina lako. Kina Petro walilindwa kwa jina la nani? Ndio hilo linatulinda mimi na wewe mpaka kesho, hatulogwe hatufanye nini. Na Yesu akasema maneno haya, akasema siombi kama hawa watoke duniani, ila walinde na yule mwovu. Wakae hapo hapo kwanza duniani, lakini mwovu yule asiwashinde. Tutasoma hapo hapo. Yanapokuja mawazo ya wewe, ni muombe Mungu bora nife nani, Yesu hajasema uondoke, ila ulindwe. Yesu hajasema uondoke duniani. Hata wote ndoto watu wanaleta jeneza, wanakuingiza humo, ukiamuka kumbusha maneno ya Bwana Yesu, mimi sifi leo na Yesu hajataka niondoke. Kwani Yesu anataka uondoke? Yesu anataka uondoke? Akasema kwa jina lako hawa walindwe. Jina ulilonipa, jina lako ni lake, ni lake. Walinde hawa mpaka kesho tunalindwa kwa jina la Yesu.